Mkuu, kuna changamoto kidogo. Wale mateka siwaoni pale selo. Wasemaje? Mateka hawapo selo, wamekwenda wapi? Zumbe, siwezi kumwacha mke wangu hapa kama hamjanipatia watu wangu. La Nasumaka, hii mbunyeto haiondoki. We mafuta nini? Nabakije hapa wakati watu wetu hawapo? Wacha kubwabwaja ujinga wa namna hiyo wewe. Mume wangu, naomba tuondoke. Ha, yani inakosa mbunyeto hivi hivi? Hapana, hili swala haliwezekani. Sultan Hashim, naomba uniachie huyu mwanamke na kuahidi siku hii haitaisha nitakuwa nimewaleta ndugu zako. Hapana, hayo hayakuwa makubaliano yetu Zumbe mkuu. Kama umeshindwa kunipatia watu wangu, acha mimi niondoke na mke wangu. Kama utashindwa kumuacha Sultana Alia hapa, ni kuahidi kitu kimoja. Nitakapowakamata ndugu zako muda wowote ule, sitawaacha salama na wamaliza. Utawapata wapi? Kwa taarifa yako nikwambie tu, hutawapata tena na usahau kuhusu kuwamaliza. Mume wangu, tuondoke, achana na huyu babu. We babu wewe, tamaa za mwili zinakuja kukupeleka pabaya. Umeshatuchokoza, hatutalikalia kimya hili. Mimi simwamini huyo mtu hata kidogo. Ametusaidia shawa, lakini mbona ametuleta msituni? Mimi namwamini sana Athumani, ni mtu mzuri huyu bwana. Kumbuka alituambia kwamba hataki ijulikane kwamba yeye ana uwezo wa kufanya hivi, na ndio maana ametuleta huku msituni. Pia hakuna haja ya kuogopa kwa sababu ameshatutoa kwenye mikono ya yule haramia, angetumaliza yule. Kwa hiyo ndo katutelekeza tuishi huku. Huku kwenyewe si salama sana kwetu, kwa sababu wale jamaa hawataacha kutushaka. Wakitukamata wakaturudisha tena kwa Zumbe mkuu, kwisha yetu habari. Ni kweli, lakini hebu kuwa mpole, tufuate utaratibu. Naomba mnisikilize, mimi si mchawi. Hizi nguvu ni kwa sababu ya kuwasaidia watu kama nyie, wala si vingine. Hivyo nilikuwa naomba msimwambie mtu yeyote kwamba mie nimewasaidia, wala msimwambie mtu yeyote kwamba mie nina nguvu kama hizi. Sawa baba Asumani, sisi hatutamwambia mtu yoyote, ni siri yetu. Lakini vipi je kuhusu kurudi nyumbani? Tunahitaji kurudi nyumbani. Msiondoke hapa hadi nitakapowaruhusu. Toka asubuhi sijamuona mama yangu kwenye hii nyumba. Mama yangu yuko wapi? We mtoto mpumbavu mjinga, usiniulize maswali kama hayo. Hivi unadhani wewe unafaa kuwa kiongozi wa hii himaya? Jibu ni kwamba haufai. Na kama ulikuwa na ndoto hizo, sahau. Hii himaya ni ya kwangu. Nishampoteza mama yako, bado wewe lazima nikupoteze. Unamaanisha nini? Mimi sikuelewi. Namtaka mama yangu. Ukikua utanielewa. Sasa hivi hautanielewa kamwe. Lakini baki nalo hili hakilini kwamba lazima niwateketeze wote kwenye hii himaya, na mimi ndo nitakuwa kiongozi wa hii himaya na si mwingine. Mama si yule. Mwanangu, nilitoka kidogo ila sasa nimerudi na nakuahidi sitaondoka tena. Sultani, mtukufu Sultani, imekuwaje huyo mwanamke arudi tena hapa? Imekuwaje? Ina maana umeruhusu watu wako wapotee kwa sababu ya huyo kimada? Kimada tena? Unamaanisha nini kusema kimada? Samahani mtukufu, kwani nimesema kimada? Nilikuwa namaanisha mke wako Sultana Alia. Ni kwa nini amerudi tena hapa, ili hali tulishakubaliana kwamba yeye atabaki huko kwa Zumbe mkuu ili uwakomboe wale mateka? Wewe mwanamke wewe, na kuonya, jina hilo la kimada halifai kabisa kumuita mke wangu Sultana Alia. Kama ndio ulikuwa unajaribu, mwisho leo sitaki. Samahani mtukufu, naomba unisamehe, halikuwa kusudi langu. Inaonekana dhahiri hajafurahi kuniona tena hapa. Mimi kimada, mimi si kimada, acha nimjibu. Imeshindikana mimi kubaki kwa Zumbe mkuu kwa sababu tulikubaliana kwamba atawaachia mateka, lakini mateka wenyewe hawakuwepo selo. Hivyo mimi nisingekubali kubaki pale kwa sababu hatujawaona ndugu zetu wakiwa huru, na hadi sasa hivi hatujui wako wapi. Sasa mlichokifanya ni kipi Sultani? Huyu Sultana Alia angetakiwa abaki kwa Zumbe mkuu, asirudi hapa, kwa Kwa sababu huenda wale mateka wapo mle ndani hawajatoka. Je, ikitokea akawapata mle ndani, si atawamaliza?
Nisingeweza kumwacha mke wangu bila kukabidhiwa watu wangu. Ni sawasawa na kuuziwa mbuzi kwenye gunia. Maamuzi tuliyoyafanya ni sahihi. We mwanamke, wacha kutupigia kelele. Mateka wamekwenda wapi? Nimekosa mbunyeto. Kwa nini mnakuwa wazembe kiasi hicho askari nyie? Mateka watorokaje kambini bila nyie kujua? Musinitolee macho, nauliza mlikuwa wapi hadi mateka watoroke bila nyie kujua? Zumbe, tulikuwepo muda wote na ulinzi ulikuwa imara kweli kweli, lakini utorokaji wao hawa mabwana ni wa kutatanisha kidogo, maana hata mlinzi wa getini hakuona mtu yoyote anayetoka. La, Nasumaka, una uhakika hakupita mtu yoyote? Huenda alisinzia huyu bwana. Hapana mkuu, mimi sikusinzia na wala sikuona mtu yoyote akipita. Sasa watakuwa wamepitia wapi? Hawana uwezo wa kutoroka kichawi wale mabwana. Huu utakuwa ni uzembe wenu nyie. Sasa mie nawaambiaje? Muende mkawatafute hao watu na wapa lisali moja, muwalete hapa, aidha wakiwa hai ama mniletee vichwa vyao.
Sawa mkuu. We bwana wewe, sisi tumeokolewa. Mambo mengine inatakiwa tujiongeze sisi wenyewe. Hapa tulipokaa ni karibu sana na kambi ya Zumbe mkuu. Sasa lolote linaweza kutokea. Yule bwana lazima atatuma watu kuja kututafuta.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unashauri nini? Labda tuondoke hapa? Hapana, mimi nilikuwa na shauri tufuate maelekezo ya mtu ambaye ametusaidia, tusiondoke hapa.
Wale wajalana si wale pale tumewakamata.
Umeona Shasha, mimi nilikwambia tuondoke hapa, hii sio sehemu salama. Haya, tumeshakamatwa. Tulieni hivyo hivyo, ukinyanyua mguu tu na kumaliza. Wapumbavu nyie, mtatueleza mmetokaje pale? Mnataka kutusumbua akili sisi? Oya, sasa tunawapeleka wazima wazima au tupeleke vichwa tu? Tupelekeni wazima wazima, Ashumani. We kausha, usitupangie. Nini tena? Nani ananipiga makofi? We nani wewe, jitokeze. Ota tena ne uwi. Mwalimu Amase, kwani hapa ni wapi? Au tumevamia msitu wa vibwengo?
Inawezekanaje mateka watoroke kwenye kambi ya Zumbe mkuu kwa ulinzi ule imara aliyokuwa nao? Inawezekana vipi? Hili swala haliwezekani. Acha niende nikajionee mwenyewe kwa macho yangu.
Zumbe mkuu, askari wamerudi, lakini cha kushangaza wamerudi mikono mitupu, na pia wanaonekana hawana akili timamu, maana wanazungumza mambo ambayo hayaeleweki.
Wazungumza mambo ambayo hayaeleweki kivipi? Hebu mlete mmoja wao hapa. Haya mambo gani yanaendelea? Usinitolee macho ye bwana. Nimewatuma kazi mukawatafute mateka, mmerudi hapa halafu mnajifanya hamna akili timamu. Naomba uniambie kitu gani kinaendelea?
Unasema miogo? Miogo na mikorosho ni shamba la vitunguu swaumu.